Na mambo ni bambam kabisa, zilizala viwanjani, michezo zaidi ya michezo, kwa sababu kuna uchambuzi wake. Hujambo na karibu tena, naitwa Ahmed Bahaj, ndani ya studio nipo naye Ali Hassan Kauleni kwa ajili ya uchambuzi uliokwenda shule na kuhitimu. Kwa hivi sasa tuangalie wale vijana wa mahojiano yake Moses Wakhisi kumradhi, na mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia Ambrose Rachier kuhusiana na kuondoka kwake katika klabu hiyo mwisho wa mwaka.
I have made it very, very clear that I do not want to offer myself for re-election as chairman of Gor Mahia. I believe that I have served the 11 years are good enough. I have I've achieved a lot in my own assessment, and that it is time for me not to overstay the way people overstay in power. I have caused some amusement elsewhere that I'm pejoratively referred to as Mugabe by my critics. And Mugabe is associated with, first of all, old age and overstay in power and almost getting to unpopular. So you don't want to get to that level where...
On a lighter note, others have also called you Methuselah.
Yes. Well, there are those two types of appellations for those who admire. They'll call me Methuselah. Others will also call me Mugabe. So that shows that, in some quarters, there is still a bit of resentment on your continued leadership. And that becomes dishonorable for you to cling onto it. The other reason that I have assigned to this is that strictly under the Sports Act, we should not be doing more than 8 years, although the Sports Act is a recent legislation. So you might say that, okay, 2015, 2014, you could still strictly go up to 2024 or so. But with what, for what purpose and with what gain? Because mine was to come and give back to society, which is what I feel I have done. And for that reason, why not try younger blood?
Naam, kazi safi kabisa kutoka kwake Moses Wakhisi akizungumza na mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier. Hiko ni kionjo tu, uhondo kamili utaupata kesho mwendo wa saa 8 hadi saa 10 katika kipindi cha Scoreline hapa hapa katika kipindi katika idhaa ya KTN News. Moses Wakhisi ungana naye, atakuwa anazungumza na Rachier mwendo wa saa